Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alisema ajali hiyo ilitokea baada ya roli lililokuwa linatokea Kibaha kwenda Dar es Salaam kuacha njia na kuparamia watembea kwa miguu, madereva bajaji na bodaboda katika mataa ya Kimara Stopover jijini Dar es Salaam majira ya usiku, na kwamba miili ya watu hao ilikandamizwa na lori hilo hadi ilipoopolewa kwa msaada wa crane. Akizungumza baada ya kusimamia zoezi la kunyanyuliwa kwa roli la kontena lake ili kutoa miili hiyo, Bwana Chalamila alitoa pole kwa watu walioguswa na vifo hivyo na kuwashukuru wote waliotoa msaada kwenye ajali hiyo, ambayo katika eneo la tukio hilo wananchi walifanikiwa kutoa miili ya watu watatu ambayo inasemekana walikuwa madereva pikipiki pamoja na pikipiki nyingi zilizokuwa zimekandamizwa na lori hilo.
Ajali hii imetokea na ambayo mpaka muda huu tumetoa miili mitatu ambayo inasemekana walikuwa ni madereva wa pikipiki, lakini pia tumetoa pikipiki ambazo kwa idadi ni nyingi kidogo kuliko watu tuliowakuta. Na kwa mantiki hiyo, taarifa ya jeshi la polisi itaweka bayana kuhusu idadi ya pikipiki, ajali imetokea saa ngapi, chanzo cha ajali hiyo, pamoja na taarifa zingine nyingi ambazo ni za msingi. Pamoja na haya, tuendelee kuwashukuru sana Watanzania wote na hasa wana Stopover ambao wamejitokeza hapa, moja kutoa msaada, lakini tushukuru sana pia kampuni ya Raphael Logistics pamoja na makampuni mengine yaliyojitokeza kwa ajili ya kutoa msaada wa vifaa hivi vya crane ambavyo vimefanya kazi kubwa sana.
Ambao kwa kweli wametusaidia katika uokoaji kwa maana ya msaada hapo eneo la tukio. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miili ambayo imepatikana eneo hili ambayo upo uwezekano mkubwa wamepoteza maisha ni watatu, na pikipiki ziko pale ambazo tumechukua ni zaidi ya 6 ambazo kwa kweli upo uwezekano kwamba walikimbia kujiokoa, zimekutwa eneo la tukio. Kwa kuwa ni mapema, tukipata tutatoa chanzo cha ajali kwa sababu imetokea usiku. Tuko hapa masaa 2, tumekuja hapa katika hali ya taharuki tukiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa kweli imekuwa ni ghafla sana.